Niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tathmini ya uharibifu wa miundombinu ya barabara za wilaya imefanyika kuanzia mwezi Juni 2023 hadi mwezi Aprili 2024, ambapo jumla ya shilingi bilioni 301.72 zinahitajika. Aidha, uharibifu huo umetokea kwenye barabara zenye urefu wa kilomita 1742.19, makalavati 4260, madaraja 319, mifereji ya kuondoa maji barabarani urefu wa mita 108,833 na maeneo yanayohitaji kuimarishwa kwa kuwekwa changarawe kilomita 664. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala ya barabara za vijijini na mijini TARURA ilitenga shilingi bilioni 21.4 katika mwaka wa fedha 2023/2024 na imetenga shilingi bilioni 21.4 katika mwaka wa fedha 2024/2025. Hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 81.4 zimepokelewa. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufanya tathmini na kutenga fedha za dharura kwa ajili ya kukarabati miundombinu iliyoathiriwa na mvua.
Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa majibu yake mazuri, lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya Sumbawanga DC, barabara ya Chombe, Kiandaigonda na Kaoze kilomita 15, barabara hii haipitiki kabisa na wananchi wanahangaika pamoja na kutenga fedha. Je, nini kauli ya serikali katika barabara hii mahususi? Lakini Mheshimiwa Spika, swali la pili, daraja la Ilembo linalounganisha Ilembo na makao makuu yake ya Mpui, kata ya Mpui, daraja hili limekatika na mawasiliano hakuna, mazao hayapitiki, wananchi hawapitiki. Je, nini kauli ya serikali? Kwa sababu imeombwa shilingi 1.3 bilioni na mpaka sasa haijaenda. Nini kauli ya serikali katika kupeleka pesa hii ili daraja hilo lijengwe?
Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge la kwanza kama ifuatavyo. Kuhusiana na barabara hii ya Chombe, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge barabara nyingi zimeharibika kutokana na mvua na zimesababisha hitaji kubwa la fedha nje ya bajeti. Lakini kwa upekee kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti ya dharura kutoka bajeti ya kawaida ya bilioni 21.4 mpaka bilioni 131. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza miundombinu, kurekebisha miundombinu ambayo imeharibika. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa ongezeko la bajeti ya dharura kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 131, nikuhakikishie kwamba barabara hii itajengwa. Lakini kuhusu swala lake la pili, daraja la Ilembo, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha kwamba mawasiliano hayakatiki. Kwa hiyo yale maeneo yote ambayo mawasiliano yamekatika, serikali inaweka kipaumbele kuhakikisha inarudisha mawasiliano hayo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na kwa ongezeko la bajeti ambalo limekuja, bajeti ya dharura, nikuhakikishie kwamba daraja hili litajengwa haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu, swali la nyongeza. Kwa kifupi, moja kwa moja kwenye swali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mafuriko makubwa yamekumba jimbo la Arumeru Magharibi na kuharibu miundombinu ya barabara na madaraja, je, serikali ni lini itatoa pesa kwa ajili ya kurejesha miundombinu ya barabara hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pindi mvua zitakaposimama tutaanza kuona wakandarasi wanaingia uwandani kwa ajili ya kuanza kurekebisha barabara hizi, kwa sababu fedha ya dharura imeongezwa na madhara ya mvua yamejulikana na tayari tathmini imefanyika mpaka mwezi wa 4 2024, tathmini imefanyika ya uhitaji wa shilingi bilioni 301.72 kwa ajili ya kurekebisha barabara hizi ambazo zimepata madhara ya mvua. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali ipo kazini, na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara ulioitaja, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge baada tu ya msimu huu wa mvua wakandarasi wataanza sasa kuingia uwandani kwa ajili ya kurekebisha barabara.